Ernest Machango ni katibu wa hamasa na chipukizi wa Umoja wa Vijana wa Mbeya Vijijini. Katika siku hii ya leo, siku ya tarehe 15 mwezi wa 8 2019, ni siku ambayo tuliandaa kwa ajili ya mpango mkakati wa Mbeya Vijijini ya Kijani. Lakini katika siku hii sisi kama vijana, mpango wetu ama kusudio letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata idadi kamili ama orodha kamili ya vijana wa CCM kwenye kata zote pamoja na matawi yake. Lakini pamoja na hayo yote, kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tumekusudia kuyafanya siku ya leo, ikiwa ni masomo mbalimbali. Yapo masomo mbalimbali ambayo yameletwa ama yamesimamiwa na walimu mbalimbali, lakini mimi kama kijana nilisimama katika somo la uchumi. Tumeangalia mambo mengi kama jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kuna mambo mengi yanayopelekea jumuiya isiwe na nguvu ama isiwe na sauti. Wakati mwingine kwa lugha za kisasa zaidi unaweza kusema ni jumuiya mfu isiyokuwa na meno, isiyokuwa na uwezo wa kufanya chochote. Katika mambo hayo tumeona jumuiya yoyote ama sababu yoyote inayopelekea jumuiya isiwe na maendeleo yake kiuchumi, tunaangalia kwamba kutokuwa na miradi ya uzalishaji au vyanzo vya mapato.
Ongeza sauti.
Hii ni sababu moja kubwa sana kuliko sababu zingine zote. Jumuiya ya Umoja wa Vijana na vijana na kijana mmoja mmoja, kitendo cha kutokuwa na miradi ama vyanzo ambavyo kwa namna moja ama nyingine vikasababisha mapato kuwepo, hili ni tatizo kubwa. Na kama unavyojua, kama hauna chanzo chochote cha mapato, ni vigumu sana kusimama na imani yako ama na vile ambavyo wewe unajua, kwa sababu ya matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kuwa yanakukabili kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sababu ya kutokuwa na vyanzo vinavyotuingizia mapato, hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea vijana kuyumbayumba, kutokuwa na misimamo sahihi. Kwa hiyo tumeonelea kwamba ni bora tulifundishe somo hili, lakini tujue sababu ambazo zinapelekea viongozi pamoja na vijana wa jumuiya kupelekea kuonekana kwamba hawana misimamo kama CCM inavyotaka. Kwa hiyo tumeona jambo hili, tunakuwa na mambo mengi lakini hatuna vyanzo vya mapato. Tuna mambo mengi tunahitaji kufanya. Mfano mzuri, unaweza kuwa unataka kwenda kufanya ziara na jimbo letu la Mbeya Vijijini kijiografia imekaa vibaya. Kata moja kuja kukuta kata nyingine ni safari ndefu. Kwa hiyo inahitaji fedha, fedha ambayo itakusaidia kutoka kwenye kata moja kwenda kwenye kata nyingine, kwenda kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Kwa hiyo kutokuwa na miradi ni sababu kubwa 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 inayopelekea sisi kama vijana kutokuwa na nini? Kutokuwa na misimamo sahihi.
Usiweke, subiri utaweka.
Lakini pia tumeangalia sababu nyingine ni kutokuwa na elimu ama maono ya uwekezaji juu ya miradi mbalimbali ya uzalishaji. Elimu inatakiwa sana, elimu ya uwekezaji, elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo na sisi tunaangalia kwa namna moja ama nyingine, tutahakikisha kwamba tunatengeneza jumuiya na vijana ambao wakitaka kuwekeza wawe na elimu juu ya hicho ambacho wanataka kukiwekeza. Ukiwa na kitu kichwani na ukataka kuwekeza juu ya kile ambacho unacho kichwani, ni rahisi sana kupata faida juu ya kile ulichokiwekeza. Lakini kama unataka kufanya uwekezaji, una mtaji wako wa kutosha, hata kama una mabilioni, lakini huna maarifa juu ya kile ambacho unataka kukifanyia kazi, automatically hiyo biashara yako ita undergo natural death. Hiyo tunasema kwamba ni kifo cha asili. Biashara yako itakuwa inakufa taratibu taratibu bila kujua inakuwaje. Lakini jambo lingine, kama jumuiya tumeona kwamba kuna namna ya kupata mtaji ama uwezeshaji itakayopelekea kuwa na miradi ya uzalishaji. Hili nalo ni tatizo, na hili ni tatizo kubwa. Vijana wengi hatuna miradi, hatuna mitaji. Lakini namna gani tunaweza kufanya tukapata hii mitaji? Na tunapoongelea mitaji ni nyenzo ambayo inakuwezesha kuanzisha kitu fulani. Sasa hicho kitu huna, unafanyaje? Na viongozi wengi wa kisiasa wanatoa majibu mepesi mepesi. Huwezi kumwambia mtu nitakufikiria ama pambana, CCM inakuelekeza ufanye moja mbili tatu. Huwezi kufanya bila kitu ambacho kinakuwezesha kufanya hicho. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumeona kwamba kuna haja ya kuandaa mpango mkakati wa namna gani tunajiestablish wenyewe kwa kutafuta mitaji mbalimbali na kwa namna nyingine nyingi. Tunajua serikali yetu ya awamu ya tano chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli imejipambanua kwa kutoa 10% ya mikopo isiyokuwa na riba, 4% kwa vijana, 4% kwa wamama, lakini 2% kwa ajili ya watu wenye uhitaji maalum.
Sasa sisi kama vijana lazima tuhakikishe kwamba tunapambana kuipata hiyo 4%, lakini changamoto inakuja namna gani tunapata hiyo mikopo ya 4%. Utakuta utaratibu umeandaliwa na viongozi wa halmashauri, lakini huo utaratibu ukishakamilika, namna gani unaipata hiyo fedha? Vikundi ni vingi vimejiandikisha, lakini ambavyo vimefanikiwa kupata hiyo mikopo pia ni vikundi vichache sana. Lakini pamoja na hayo yote, hatuna sababu ya kutokupongeza serikali ya Dr. John Pombe Magufuli pamoja na viongozi wa halmashauri ya Mbeya vijijini. Kwa kweli wamejitahidi. Mpaka sasa hivi tuna vikundi takriban 4 mpaka 5 vya vijana ambao wamepokea pikipiki, lakini pia tuna maguta kama matatu, kuna wamama mbalimbali. Lakini mimi niongelee kwa upande wa vijana. Ninajua mkurugenzi wetu amejitahidi kupitia kamati yake ya wataalamu, wamejitahidi sana kutoa hii mikopo, lakini kwa namna moja ama nyingine lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea kuhamasisha mikopo hii kutoka hususan kwa vijana, ili kusudi vijana wawe na vyanzo vyao halisi vya mapato. Lakini jambo lingine ni mifumo. Hii ni sababu sasa inayopelekea jumuiya ya UVCCM ama vijana kutokuwa na maendeleo ya kiuchumi. Hii ni sababu ya mifumo ya kisiasa inayotuzunguka katika maeneo yetu. Unakuta sisi kama jumuiya hatuna mradi hata mmoja unaotuingizia mapato. Hatuna chanzo chochote cha mapato. Lakini ndani ya CCM kuna watu wa aina mbalimbali. Ndani ya CCM tuna watu ambao wana kiuchumi wako vizuri, yani wako juu, lakini kuna watu ambao kiuchumi wako kati, lakini kiuchumi wengine pia wapo watu ambao wako chini. Pamoja na hayo yote, sasa unakuta ndani ya CCM kuna mdau amejitokeza kuisaidia jumuiya akiwa na lengo zuri kabisa, lakini anapojitokeza kuisaidia jumuiya inakuwa ni fimbo ya kumkatisha tamaa na kumdhuru kwa namna nyingi, kwa maneno mengi yasiyokuwa na tija. Mara unaweza kusikia vikundi visivyokuwa na tija, lakini visivyokuwa na nia njema kwa jumuiya zetu, watajitokeza wakianza kumrushia maneno, huyu anataka ubunge, huyu anataka uongozi, anatumia njia hizo hizi kuwarubuni vijana. Mimi niseme, ili jumuiya zipone na ili Chama cha Mapinduzi kipone na ili vijana tusonge mbele, lazima tuachane na siasa chafu, tufuate siasa zenye tija. Mtu kama ana lengo la kusaidia jumuiya, tumwache asaidie jumuiya. Lakini kama mtu ana lengo la kusaidia jumuiya, kutusaidia sisi, kutupatia fedha lakini kwa masharti, hiyo kama vijana na kama viongozi wa jumuiya Mbeya Vijijini hatuko tayari, hatutakubaliana na hilo. Hatuhitaji misaada yenye masharti, tunahitaji misaada ambayo mtu anaweza akajitoa kwa maslahi ya jumuiya, sio kwa maslahi yake. Na mimi kama katibu wa hamasa niseme tu kwamba kwa hilo niko vizuri. Kwa hilo niko vizuri, najipambanua, sina kumung'unya maneno kama Mheshimiwa Rais anavyosema, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na mimi ninasema huo ndio ukweli wangu mimi, maneno ya kinafiki siwezi. Kama kuna mtu yoyote anajiita mdau, awe ni kiongozi ndani ya chama ama ndani ya serikali, anayehitaji kutumia jumuiya kwa njia hii ili kujinufaisha baadaye, hilo kwangu mimi sitompa nafasi hiyo. Hii ni jumuiya ya Umoja Vijana, lazima tujipambanue. Laiti kama kina mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama wangekuwa na akili za namna hii, hatungekuwa na Tanzania huru leo. Walijipambanua katika umri wao wa ujana, wakajua thamani ya utu wao na thamani ya taifa lao. Na ndio maana sasa hivi tunaweza tukasema CCM yena yena, tunaweza tukasema CCM, tunaweza tukasema Tanzania iko huru, Tanzania nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya demokrasia, kwa sababu kuna watu walijipambanua, wakajua thamani ya utu, wakajua thamani ya kile wanachokiamini. Na mbegu hiyo haijapotea bado. Ndio sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Mbeya Vijijini tunajipambanua kwa hilo kwamba tuko vizuri, hatuko tayari kuyumbishwa, iwe na kiongozi wa chama ama na serikali ama mdau yoyote anayetaka kujitokeza kwa namna hiyo ili kuturubuni sisi, hiyo hatuko tayari. Niseme tu kwamba Mbeya Vijijini tuko tayari, na Mbeya Vijijini ya kijani imependeza sana, na pongezi hizi ziende kwa Mheshimiwa Rais kwamba vijana wa Mbeya Vijijini tuko pamoja na wewe, na ile kauli yako kwamba tumeamua kujenga standard gauge, tumeamua kuleta sijui Stiegler's Gorge, tumeamua kuleta flyovers, na sisi tunasema tumeamua kuwa pamoja na wewe. Uchaguzi huu mdogo 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho 2020, tuko pamoja na wewe. Wewe ndiye rais wetu, na mbunge tutamsimamia yule ambaye Chama cha Mapinduzi kitamteua. Huyo tutahakikisha kama vijana kwamba anashinda, na madiwani wote tutahakikisha kwamba wanashinda, na serikali zote za mitaa tunahakikisha kwamba hii Mbeya Vijijini ya kijani inakuwa.
Kwa vitendo, mahala kote tutakuwa na bendera za Chama cha Mapinduzi na ushindi na kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Hatuna sababu ya kufeli.